Tunaendelea kukufahamisha taarifa mbalimbali ambazo tumeendelea kukujuza pale ambapo tunapata nafasi ya kuweza kukuletea leo teki michezo pamoja na burudani. Hakikisha umekwisha kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo ni muhimu na ambazo nimekuwa nikikujuza pale ambapo napata nafasi ya kukueleza yale yote ya kimichezo liyojiri. Kubwa zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote ambazo nimekuwa nikikufahamisha. Huku wakijiandaa na mchezo wao wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana, kiungo mshambuliaji kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Pape Ousmane Sakho amewekwa chini ya uangalizi maalum wa madaktari kufuatia majeraha aliyoyapata katika mchezo wao uliopita dhidi ya Dodoma Jiji. Katika mchezo huo dhidi ya Dodoma Jiji, Simba walilazimika kufanya mabadiliko matatu ya lazima kutokana na majeruhi, ambapo alianza kutoka Pape Ousmane Sakho dakika ya 12 ya mchezo na nafasi yake kuchukuliwa na Rally Bwalya. Dakika ya 41 Kennedy Juma alitoka na nafasi yake kuchukuliwa na Inoki Enongabaka kabla ya dakika ya 63 Tadeo Lwanga kutoka na kuingia Dunkani Nyoni. Katika nyota hao tayari Lwanga na Kennedy Juma wameshapona na kuanza mazoezi pamoja na nyota wengine waliokuwa na majeraha, huku Sakho pekee akisalia kuwa mchezaji pekee ambaye mpaka sasa anasubiri ripoti ya daktari ili kuweza kurejea katika swala zima la kufanya mazoezi, kuweza kujiandaa vizuri na michezo ambayo ipo mbeleni. Inaonekana ni jinsi gani Pape Ousmane Sakho aliweza kupata majeraha katika mchezo ule dhidi ya Dodoma Jiji mara baada ya dakika 12 kuweza kutolewa nje ya uwanja kwa ajili ya uangalizi zaidi wa afya yake kabla ya lolote lile. Lakini mkuu wa kitengo cha maudhui wa Simba Ali Shat amesema kikosi kinaendelea na mazoezi ya kujiandaa na mchezo wetu ujao wa ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Jwaneng Galaxy ya Botswana, ambao kwetu utakuwa mchezo wa kwanza katika michuano ya msimu huu. Habari njema kwetu ni kwa benchi la ufundi ni kuwa tayari majeruhi wote wa kikosi wamepona na kuanza mazoezi, isipokuwa Pape Ousmane Sakho ambaye alipata majeraha katika mchezo wetu uliopita wa ligi kuu bara dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa sasa amewekwa chini ya uangalizi maalum wa madaktari ili kujua kama atakuwa tayari kwa ajili ya mchezo huu ambao wanatarajia kucheza na Jwaneng Galaxy wa kutoka Botswana kwa ajili ya kufanya mambo ambayo yanaweza kuletea marekebisho mazuri, lakini pia kuweza kutazamia kile ambacho kitaweza kumfanya mchezaji huyo kuweza kukaa sawa bin sawia katika kushiriki michezo mbalimbali. Inaonekana ni jinsi gani ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wamepata pigo tena ndani ya klabu hiyo mara baada ya Pape Ousmane Sakho kuweza kupata majeraha dhidi ya mchezo ambao alicheza na Dodoma Jiji, ambapo mpaka sasa hali yake sio nzuri sana, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu anaendelea kumfanyia wepesi. Kwa madaktari ndio wanajua ni kipi ambacho wanapaswa kutoa ripoti ndani ya klabu ya uongozi wa Simba ili kuweza kutazamia ataweza kucheza katika mchezo wao dhidi ya Jwaneng Galaxy ambao ni wa Botswana katika michuano hii ambayo wanatarajia kuweza kufanyika, ambapo kila timu kila sehemu wamekwisha kujiandaa kwa ajili ya mchezo huo. Lakini nikukumbushe kwamba katika wale wote ambao wamepata majeruhi tayari, ambapo ni Tadeo Lwanga yupo sawa bin sawia na sasa yupo kambini kwa ajili ya kujiandaa na michuano mijao, lakini pia na Kennedy Juma naye yupo kambini anaendelea kufanya mazoezi katika kujinoa zaidi, lakini Pape Ousmane Sakho yeye bado ameonekana ni hali yake sio shwari na bado anaendelea kupata huduma kwa ajili ya kuweza kupata nafuu zaidi ili kuweza kujua kwamba atashiriki katika michezo ijayo, lakini pia ataweza kufanya vyema katika michezo ambayo inakuja kutarajia. Kwa hiyo kwa sasa bado yupo chini ya uangalizi wa madokta akitarajia kupata nafuu ili kuweza kurejea kambini kwa ajili ya kujiandaa na michezo mbalimbali ambayo itaanza na ambayo itaendelea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini Pape Ousmane Sakho ni miongoni mwa wachezaji bora ndani ya klabu, lakini pia ameonekana kuwa ni miongoni mwa vivutio walio wengi kwa kocha pia Didier Gomes da Rosa ambaye ameonekana kuweza kumtazamia Pape Ousmane Sakho ambaye alizaliwa Disemba 21, 1996 nchini Senegal akiwa na miaka 24. Mchezaji huyo mwenye kiwango kikubwa na uwezo akicheza nafasi ya winga wa kushoto. Pape Ousmane Sakho alianza maisha yake ya kucheza soka mwaka 2017 kwenye klabu ya Diambars FC ya Senegal akicheza nusu msimu. Pape msimu wa 2017 2018 alijiunga na klabu ya Bora PC kwa uhamishi huru akidumu mwaka mmoja. Mnamo majira ya kiangazi mwaka 2019, Pape Ousmane Sakho alijiunga na moja ya timu ya daraja la pili nchini Ufaransa na kudumu mwaka mmoja. Winga huyo Pape Ousmane Sakho alirejea tena kwenye ligi nyumbani na kujiunga na timu ya Teungueth FC na kudumu kwa mwaka mmoja. Wasenegali kule kwao wanamfananisha na mchezaji wa klabu ya Liverpool Sadio Mane. Wasenegali wengi hawakutarajia kama Sakho angejiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Matarajio yao yalikuwa kumuona Pape Sakho akitumikia timu za Ulaya. Pape Sakho alionyesha kiwango kikubwa sana msimu wa mwaka 2020 2021. Mpaka sasa fundi Pape Ousmane Sakho akiwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ameweza kucheza michezo mbalimbali ambayo ameweza kufanya matokeo yamekuwa mazuri zaidi ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Haka ni historia kafupi ambapo nimeamua nikufahamishe kuhusiana na mchezaji huyu ambaye ameonekana ni mchezaji bora ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ila kwa sasa hali yake haipo sawa bin sawia, akiendelea kusubiri kupata matokeo mazuri kwa madaktari kwamba anaweza kushiriki katika michuano mbalimbali. Lakini pia ikumbukwe wana mchezo dhidi ya Polisi, ambapo Polisi kwa sasa iko vizuri na bado iko nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi kuu bara, ambapo wanatarajia kukutana na Simba mara baada ya kumalizana na Jwaneng Galaxy. Lakini pia katika mchezo huo Pape anatarajia kuwepo katika mchezo huo, na Didier Gomes da Rosa ameweza kuzungumza kwamba miongoni mwa vitu ambavyo anavitazamia ni kuona wachezaji wake wako sawa bin sawia kuweza kurejea kambini kwa ajili ya michuano na michezo mbalimbali ambayo inakabili mbele. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amjalie Pape Ousmane Sakho kuweza kurejea katika sakata au kuweza kurejea katika hali yake ya ubora zaidi ili kuweza kutumikia kile ambacho anakifuata Tanzania. Tuendelee kutufuatilia Extra Online TV kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu mbalimbali za michezo pamoja na burudani. Usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili kuzipokea taarifa zote ambazo ni za kimichezo pamoja na burudani. Lakini maoni yako na mtazamo wako ni kitu muhimu sana ndani ya Extra Online TV. Lakini pia tunaomba utujuze uko wapi na unatufuatilia kutumia mtandao gani ili kuweza kuzipokea taarifa zetu mbalimbali ambazo tumekuwa tukikufahamisha. Langu jina ni Lulu Jafar, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Ukinifollow itapendeza zaidi. Pape Ousmane Sakho bado ni majeruhi, wanatarajia kuona majibu ya madaktari watasema nini kuhusiana na mchezaji huyo. Niendelee kutufuatilia ili kuweza kuzipokea taarifa zote ambazo tutakuwa nikikujuza hapa hapa ndani ya Extra Online TV.